Licha ya kuwa kikosini na kuendelea na mazoezi ya pamoja na timu, kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Khalid Aucho huenda akawa miongoni mwa nyota watakaokosa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League dhidi ya Mbeya Kwanza. Akizungumza leo Novemba 29, kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Mohamed Nabi amesema Aucho bado haijaeleweka rasmi kama atakuwa kikosini kwa wachezaji watakaocheza mechi hiyo kutokana na kutopona vizuri majeraha, lakini pia hali ya uwanja pia. Amesema kuwa wachezaji wengine ambao watakosekana kesho uwanjani ni Yannick Bangala mwenye kadi za njano pamoja na Yacouba Songne aliyeumia goti na Jesus Moloko aliyeumia sehemu ya ubavu wakati wa mazoezi. Yanga ni kubwa, kwa hiyo kukosekana kwa mchezaji mmoja kunawapa wengine nafasi ya kuonesha uwezo wao. Kimsingi tumejipanga kushinda mechi hiyo na tunajua ushindani utakuwepo, alisema Nasreddine Nabi.
Kocha huyo.
Ameongeza kuwa mipango yote ya msimu huu ilikuwa ni kushinda mechi zote, lakini mchezo uliopita dhidi ya Namungo walishindwa kufikia malengo kwa kuambulia sare, huku akidai kuwa hawajakata tamaa. Ameongeza kuwa maandalizi ya mechi ya kesho ni tofauti na mchezo uliopita, kwani Namungo ni tofauti na Mbeya Kwanza, sambamba na hali ya uwanja kuwa tofauti. Naye kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Saido Ntibazonkiza amesema kwa sasa matokeo yaliyopita hayawapi nafasi, isipokuwa wanafikiria zaidi mechi ya kesho na kwamba matarajio yao ni kuondoka na alama tatu muhimu. Sio kila siku tutashinda, lakini tushaelekeza nguvu katika ushindi na ndio maana kila mchezo tunapambana kama fainali kutafuta alama tatu. Tumejipanga kesho kupata ushindi, alisema Ntibazonkiza. Timu hizo zinatarajia kukutana kesho Jumanne katika mechi itakayopigwa kunako uwanja wa Sokoine Mbeya majira saa 10 kamili jioni, ukiwa ni wa kwanza mechi ya kwanza kuwakutanisha wapinzani hao. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa zimetoka kuelekea katika mchezo huo, lakini pia taarifa za chini chini zile chini ya carpet zinaeleza kwamba Nasreddine Mohamed Nabi amepanga kuwapumzisha nyota wake muhimu katika kikosi, kuwaepusha kuweza kupata majeraha, kwa sababu baada ya mchezo huo tunafahamu kwamba itakafuatia ni dabi ya Kariakoo ambayo watawakaribisha watani zao wa jadi Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo anajaribu kuwa protect baadhi ya nyota wake, na tunafahamu kwamba Simba hivi sasa wamerejea kwenye fomu yao baada ya kuanza kwa kusuasua, tunaweza kusema hivyo katika mechi za kwanza za msimu. Sasa hivi wanaonekana kama gari yao imewaka hivi. Kwa hiyo naye mwenyewe Nasreddine Nabi anachukua tahadhari hiyo ya kuweza kuwapumzisha nyota wake ili aweze kupata kilicho bora kutoka kwao katika mechi ya watani wa jadi. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje kukosekana kwa nyota hawa tuliowazungumza? Inaweza kuathiri Yanga kwa namna moja ama nyingine?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.